Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Yeah, sources zinasema Onlymoh ali left 34 Brick, akawa unfollow kina Jaylo, kina Toxic na kina Mauru Gwaash, na pia akawalenga, ni kama anawa snob. Kama ni ukweli Onlymoh ame left, the better, cause Onlymoh anafanya better on his own. Akona style zake unique. Shida ni ile issue ya kutumia beats za wenyewe. Anafaa atafute producer mwenye watawork na yeye, ache kusample beat, hata si kusample, awache kuchukua beat. Unajua saa hii ako on his prime kwa the game, ako booked kwa mashow, ma high school nini nini. Ya saa hii ako na mado, but time fame itashuka, hatakuwa booked as much na atategemea royalties. Itakuwa tricky manze. So sahii anafaa atafute producer manze wa make beats original kama kina Jovi Jov. Ya na hiyo mbogi ya kina Butros, hiyo mbogi ya Sharp walikuwa wanatumia beats original. Yeah, though naona ngoma zake ziko Spotify, which means ni kama amebuy beat ama wameelewana na mwenye copyright. Yeah, ama maybe hata royalties zinaenda kwa owner wa beats, huwezi jua. Yeah, anyway, kama ametoka 34 Brick the better. Na vile kunaendelea, naona Mauru Gwaash akibaki 34 Brick solo. Ako na utiaji mingi manze ya kubeef na kila mtu kwa industry. Ya hata anaharibia members wengine possible collabos. Unakumbuka akibeef na Wakadinali, na hata Wakadinali hawakuwa wamemuingilia. Yeah, anyway, nilicheki Mauru Gwaash akisema that yeye ndo alitoa Master Wong kwa jela after amesnitch. After Mauru Gwaash amesnitch. Ya Mauru Gwaash alisnitch hadi Master Wong akashikwa. Though anajitetea ati hakusnitch, ati ni footage ya Master Wong ilitokea, ati after amechukua OB vile ndai yake iliharibiwa. Ya but najua ni vaku, cause time Master Wong alishikwa, Mauru Gwaash alikuwa amebambika sana. Alikuwa anasema that jela ni ya wasee hawajasoma kama Master Wong. Yeah, anyway, hebu tucheki hii vida.
Kanisa Mon Magoe juu umeguzwa roe. Nasikia mama wanga nasema Eid ilikuwa ni doe. Nasikia mama wanga nasema Eid ilikuwa ni doe. Kuna issue nataka ni address hapa. Nimekuwa nikipata backlash mingi sana mneti kuhusu mzee fulani anaitwa Wong. Namuitanga mama Wong juu ni mokoro. Venye mi namview kama mokoro. Tutaget mbona namview kama mokoro. So ilikuwa kuna hii nilikuwa nimeenda Kiamaiko, nikakuwa attacked Kiamaiko na wanaume around 26 wakanivuruga, nikadungwa hadi daga, but ni incident ilikuwa ni wanaume wajui kutupa videvu, niliumia but nilipona anyway. So umzae issue ilifanya ni trace, ni juu aliona nimeacha kuendea mawada kwake, nimeanza kwenda base zingine. Ni mse nilikuwa nimefanya naye mpaka for a long time. Hizo time ze nilikuwa street, time sikuwa mnisa. Saja nilikuwa street, time sikuwa mnisa, mi nilikuwa street nafanya mboka yangu. So ide mi niko K, huyo mzee akakam akanitrace, akanivuruga juu nilikuwa base zingine, unaona? After kuvurugwa, lazima ningeenda stenje juu dinga iliumizwa nini nini, nikaandikisha OB ndo dinga niende stenje nipeleke garage after scene. Mi nikaachia scene hapo. So ako venye footage ziliachiliwa mzali kama kashikwa. But mi nikaenda stenje mi mwenyewe nikamtoa, nikasema mzee ni aje, mi sina lawama na wewe, toka stenje, ulifanya kitu ulidu iko tu sawa. But saa kitu ilikama ikanikatia, alikama kakutana na ufala anaitwa Mana Boss Mana Lydia. Kuna jamani ujaribu kufit in sana kwa music anaitwa Lydia Kasa Boss. Kasa Boss Mana Boss Mana Lydia. Yeah, that nigga be trying to fit in kwa media but inamlemea, yani ni mama tu. Akaenda akachukua a whole pedi wanafanya interview. Mi nashindwa huyu mzae, ulinivuruga, eh? Ulinivuruga, mi nikaachana na wewe, lakini bado unaenda interview kuongea vitu za uongo, vitu haziko, eh?
Unaenda tu unaongea uongo, unasema ati nilikataa kutumia picha unichore portrait. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Na umzae uko 40 years to be thinking like an old fool. Eh? Sijai address hii issue, lakini leo imebidi ni address. Eh?
Yeah, Mauru Gwaash tulia bana, tunajua unatupima. Hakuna venye uliachilia Master Wong na venye ulikuwa umebambika akishikwa. Anyways, nacheki Breeder amedrop a mixtape, nitaisikiza, sijamaliza kuisikiza, nimesikiza kiasi. Lakini Breeder akidecide kurap anakuanga mnoma manze. Unacheki hata Freestyle Fridays zenye alikuwa anafanyanga last year hivi zina trend saa hii. Breeder ako na pen game noma, lakini akili yake imestick kwa magenge, maarbantone. Yeah, wacha nitasikiza hiyo mixtape, nitaona kama tutai review kama itanibamba. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze, like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.